Ndugu mpenzi, nataka nizungumzie juu ya mambo mawili ambayo yanakuwa ya thamani sana. Neno ambayo inasema Mkristo na mwanadamu. Ukisikia mtu anazungumzia juu ya Mkristo, Mkristo maana yake ni matendo mazuri ya Mkristo. Ubinadamu ni matendo mazuri ya mwanadamu. Hasa unakuwa kukutana katika ulimwengu huu, watu wamekuwa na matendo yenyewe yamelinganishwa kama vile ya kinyama, hawana matendo ya kiutu kabisa. Unajua katika ulimwengu huu tumeumbwa juu tutafute, si kutafutana, lakini unakuwa kujikutana batu pale ya kutafuta viko banatafutana njo na wanatafutana kwenye njia za aye, njia za maneno. Unakuwa kujikutana unashindwa kutafuta maisha, unashindwa kuikala ujipange, angalia utakuwa nani kesho, lakini ushakwanywa na kazi ya kukaa na kukritikia wengine, kuongea vibaya. Nilipenda nifike mtu mmoja nguvu ya kusema kama usijali nawe huko wanakupiga vita ya maneno pale, we sikia, ingilia ukitokea huku, we kaa na ujifunze utakuwa mtu gani kesho. Achana na maneno, kwa sababu Biblia hiyo pekee iko natuambia kama tuone wenzetu kuwa bora kuliko sisi. Alors, mtu mwenye ni mwanadamu anapasha kuwa na matendo mazuri ya kianadamu, inabidi uone wenzako kuwa bora kuliko wewe. Na nilitaka nikukumbushe ya kama wale wote ambao wanakuzungumza vibaya, wanakushushisha heshima, jua kama wale wote hakuna hata mmoja mwanapumuliaka mpua yake, unapumuliaka ndio mpua yako wewe binafsi. Kwa hiyo wewe ujifunze tu kumtafuta Mungu kwa kweli na kwa haki, na umtegemee Mungu pekee. Mwanadamu yeye hata kuseme utabakia tu ule ule. Maneno ya mwanadamu haiwezi kakubadilisha we mwekunda kuwa mweusi, hapana. Utabakia tu ule ule. Ukifuata maneno ya mwanadamu utashindwa namna gisi ya kujipanga. Kwa hiyo jifunze, utayarishe maisha yako ya kesho, wachana na maneno ya mwanadamu. Asante sana.